Nimeanza hivi, unajua imenikumbusha zamani wakati mtu unapoanza au unapotaka kupiga picha lazima uweke pose kidogo, at least nyuma yako kwa kuna kitu fulani ambacho unataka upige picha, uonekane na wewe uko vizuri kama watu wengine wanaopiga picha sehemu zingine tofauti tofauti. Hizi ni pose tu mojawapo ambalo nimeliweka tu kwa kuanza nalo kwenye show hii ya Tujivinjari Kijiweni ambayo inaluka kila siku ya Jumatatu 7:30 mchana, Alhamisi 12, Jumapili 4:05 tunakuwa kwa hewa. Lakini kubwa zaidi ambalo ninalo leo hii, mi naitwa BK, wengi wao wamezoea kuniita hivyo, lakini unaweza ukaniita B kubwa, wengi wao pia wanapenda kuniita hivyo. Utanikosha zaidi ukiniita Bakari Katumbaku, ndio jina ambalo ninalitumia siku zote kwa maana ya uhalisi wa jina langu. Kubwa zaidi ambalo leo tunalo hapa, show ya Tujivinjari Kijiweni, hiko hapa Kigogo. Ukisikia RV sio? RV ndio niko hapa ninanukia nukia leo baada ya kunukia wiki iliyopita, kunukia sehemu zingine zingine, Mbagala kule na sehemu zingine zingine. Leo niko hapa RV Kigogo, nataka nipige nayo story mbili tatu ambayo zitakujenga hata wewe unayetazama television hii ya taifa TBC 1. Unajua mara nyingi watu wengi kila mmoja na sababu zake ambazo zinamfanya aweze kutuambia kile ambacho anachokifikiria kutokana na lile ambalo tunalomwasilishia. Kama hapa nalowasilishia kuna mawazo tofauti tofauti ambayo wataniambia. Mara nyingi ambazo nimeambiwa huko zamani zamani na wakati ninasoma, unaambiwa gonjwa hili ni gonjwa ambalo halina tiba, na wengi wao wanakuambia gonjwa hili ni gonjwa ambalo lina tiba kwa wale ambao wana kitu mtonyo, na gonjwa hili ni gonjwa ambalo limeletwa na wazungu, gonjwa hili ni gonjwa ambalo limetengenezwa na nyani. Ndio tafsiri za vijana, ni tafsiri za watu wengine, tafsiri za watu wa zamani. Wanaweza kutuambia sisi vijana hivyo, na sisi tunaelewa na kufata huko huko ambako wao wanataka tuelewe zaidi. Nini ambacho nakizungumzia leo hii? Ukisikia upungufu wa kinga mwilini ujue ni ukimwi. Chanzo cha ukimwi ni nini? Nataka nijue leo hii. Mambo vipi jamani? Mko poa? RV sio? Lily Vocation, ukisikia Lily Vocation ndio hapa Kigogo. Nataka kujua chanzo cha ugonjwa wa ukimwi ni nini? Tetezi nyingi ambazo zimekaa zikisikika sikika kwenye mitandao ya kijamii, zikisikika sikika sehemu tofauti tofauti, ambazo zinatueleza chanzo cha ugonjwa wa ukimwi. Leo tutakuwa na DJ Manywele atasababisha kwenye 1 2 3 katika upande wa kali za kijiweni, lakini pia tutakuwa na Feti kwa maana FT Fatuma upande wa kule Yombo, Vituka mwisho wa lami, ameniambia, amenipigia simu, yuko huko naye tutapata fursa ya kumuona hapo. Niko hapa RV Lily Vocation Kigogo hapa. Chanzo cha ugonjwa wa ukimwi ni nini?
Chanzo cha ugonjwa wa ukimwi ni tamaa.
Ni tamaa.
Yeah.
Ugonjwa wa ukimwi umetokana na nini?
Ugonjwa wa ukimwi unatokana na vijidudu vya maambukizo vya maradhi.
Nani anatengeneza ugonjwa wa ukimwi?
Unatengeneza ugonjwa wa ukimwi ni virus.
Ni virus.
Yes.
Virus yao umetoka wapi?
Au virus ina maana wametokana na baada ya mtu kuwa nao ugonjwa, au sio bwana? Huo ugonjwa ina maana kama anakuwa anafanya na mtu tendo la ndoa, ina maana ndo anakuwa na mposti mwenzake virus hizo.
Hivi zamani tulivyokuwa tunakuwa, wewe katika ukuaji wako ulishaambiwa kwamba wazee wetu kulikuwa na gonjwa hili la ukimwi?
Hapana kaka, sijasikia ugonjwa hilo na sijasikia wazee kuzungumzia hilo ugonjwa hilo.
Sasa hili gonjwa limetokana vipi? Nani kalileta?
Ugonjwa hilo tuseme ndo ni wazungu walileta, kwa sababu na yani kutengeneza bakteria kama hivyo kuja kuwazuru watu ikiwa Waafrika wametuona sisi kama nani, yani kama nani wao la kama la.
Inavyosemekana ugonjwa wa ukimwi umetokana na wazungu wamejaribu kutoa vijidudu kwa mnyama kama nyani, kuleta kwa kuviunda zaidi, kutesti, kwa sababu unavyoonekana kwamba kulikuwa kuna wafungwa wamewekwa. Sasa walitaka wale wafungwa wafe taratibu, wakawachoma vile vijidudu. Kwa bahati mbaya wale watu wengine walitoka kutoka wakaenda huko sehemu zingine, kwa wakaenda wanakutana wana spread ile virus, ndio mambo akazidi kuendelea na zaidi na zaidi, wakashindwa kunini kuwaua, lakini ndio mambo ndio yanavyokwenda mpaka sasa hivi unaona ukimwi unashindikanika, kwamba hawajui nini jinsi ya kuwaua, yani kuwapotezea.
Yale yale ambayo niliyokuwa na dodosa dodosa hapo. Jamaa anakuambia eti kuna wazungu walitengeneza hawa wadudu, sio?
Walitengeneza, walichukua virus kutoka kwa kiumbe nyani, wakaja kujitengeneza zaidi, wakavitia kama ni kwenye mfumo wa maji maji, wakapiga sindano wale wafungwa. Waliwapiga wale wafungwa, shida yao wenyewe wafe taratibu wale wafungwa, kwa sababu na wewe, kwa sababu sinakuwa inakula nini chembe sahani zile.
Na kweli walikufa taratibu.
Ilikaa inakula zile seli zile za maliza pia mtu anakosa nguvu, enzee na days.
Sasa wale wafungwa kama wamekufa taratibu, imekujaje ya magonjwa kwa jamii nyingine ambayo inazunguka dunia hii?
Sio kama walikufa wote kwa pamoja kwa muda ule. Wengine waliwahi ku survive waka escape. Walipo escape wakaenda upande wa kwa watu wengine. Waliofika kule wanafanya sexual. Sasa unajua na ile pale intercourse inavyoenda kwa spread na huyu na sex na huyu na spread. Kali inavyokwenda na virus inazidi kuwa wengi. Wale ndio wengine wanakufa waliokuwa mwanzoni waliokuwa navyo. Kwa hiyo inavyoendelea wengine wanaendelea kuspread zaidi zaidi na zaidi.
Jamangu, hizi story wewe umezipata wapi?
So zipata wapi? Kutokana na sisi wenyewe tulikuwa tunasoma enzi hizo, tulikuwa tunapata hayo mambo, tunaambiwa, lakini japokuwa school hawezi kuambia vyote kama hivyo. Ila kadri tunavyozidi kukaa na watu ndo nakupa mchongo zaidi ilipokuwa.
Vijana wengi wanaongozwa kwa kushawishika sana, yani sana. Unakuta jamaa akiona kitu tu hapa hapo anatamani, see, wapi ile, wapi ile, tena hasa vijiweni, mwanangu, wapi yule mgeni nini? Vijana wengi wanaongoza kwa desturi hiyo ya vijana ambayo wanayo. Unafikiri gonjwa hili la ukimwi litaisha ndani ya taifa letu?
Mimi naona ile gonjwa halitaisha kwa sababu kwa watu wengi wanashawishika na vitu ambavyo yani tuseme kama ibilisi, yani ile gonjwa kama vile ni shetani na Mungu naye kaka kama ni, yani ni watu wanasema ni nyani, lakini mimi naona Mungu naye kaka na yake, yani kama ni ushetani fulani linaingiza watu wabaya. Huo ni ugonjwa mbaya sana mimi ninavyoona.
Shetani, Mungu kama vile ameweka adhabu, sio?
Ya adhabu yake.
Ndio. Yaani gonjwa hili
Unamsingizia Mungu. Mungu hajaweka magonjwa.
Jamaa nakwambia ugonjwa huu umetengenezwa na mzungu. Mungu anahusika nini tena hapo?
Mungu anaonewa bwana. Kwa sababu Mungu anahusika na magonjwa. Magonjwa yanatokana na sisi wenyewe.
Lakini ukilipata si unamwomba Mungu.
Utamuomba Mungu, lakini hii inatokana na mazingira. Sasa
mistake zako ndo zinakufanya mpaka unakuwa hivyo bwana. Tamaa zako, umeona kitu au sio bwana? Ushawishi au sio bwana? Yaani baada ya kuona mtu au sio bwana, wewe mwenyewe kwa uwezo wako bwana, mimi kama mimi najua mtu kama yule mimi naweza nikampata tu. Kwa hiyo maana unatumia noti ndo kama vile hujui yule mtu yuko vipi hivi na hivi, mwisho wa siku unaenda unamalizana naye.
Unaamini kwamba mtu atakayeumwa hilo gonjwa kumwomba Mungu haiwezekani?
Sasa kumuomba Mungu kwa staili gani wakati huo uzembe wako mwenyewe ndio umekufanya mpaka imekuwa hivyo?
Ambia na maana ya RV ni nini? Hebu nafasi ya kucheki na dada yetu kule upande wa dada zetu kule kijiweni huko Yombo Vituka amecheki na mimi hapa kwenye simu kama ulivyokuwa unaniona na papasa papasa mfukoni kuwa yeye yuko tayari kule. Fatuma FT Feti kule anasababisha naye vizuri kabisa katika topic hii hii ya chanzo cha ugonjwa wa ukimwi Tanzania ni nini. Fatuma, kama unanipata.
Leo mimi naomba nikukaribishe tu upate kujua, japokuwa BK kanipa hii nafasi, nilikuwa bado naendelea kusuka, ila kuna kitu nataka niseme. Sijajua ni kwa nini wafanyakazi wa saluni wengi wao huwa hawasuki mtu nywele mpaka waangalie kimo chake cha nywele kipoje. Sijajua ni kwa nini. Mimi nimekuja hapa Beauty Saluni eti nataka kusuka, nimepokelewa kwa shangwe, wakati nimetoka katika saluni mbili tatu hivi. Nimeambiwa kwamba kiasi cha nywele zangu zilivyo hivi eti siwezi nikasuka kutokana na ufupi wake. Sijajua ni kwa nini. Nilitamani muda mwingine nimuombe DJ Manuel aweze kunipunguzia nywele zangu na mimi niweze leo kusuka, ila haikuwa vibaya sana kutokana nimekuja Beauty Saluni hapa, wamenipokea vizuri, wananisuka kwa bei nafuu kabisa kutokana na saluni nyingine nilizofika walikuwa wanataka kunisuka kwa bei ambayo sio. Sasa Beauty Saluni ndio habari ya mjini. Naomba nikukaribishe uone leo nimekuandalia nini kwa siku ya leo.
Wewe ila hawezi ajue aanzie wapi.
Kwa kweli mimi my dear, kusema nilianza na shilingi ngapi siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe nilianza na kuajiriwa. Hii saluni ilikuwa ya mtu. Namshukuru mamangu kipenzi, mamangu mlezi Bi Pastrida Chembele, Bi Pastrida Chembele ndo alikuwa bosi wangu mwenye hii ofisi. Kwa katika kuaminiana kati ya mimi na yeye, uaminifu wangu alivyoona na yeye sasa amechoka, ameshakuwa mtu mzima, ndo akaamua nimpe kiasi kidogo cha pesa ili mimi nimiliki hii ofisi. Kwa hiyo naweza nikasema kiasi cha kwamba mimi nilipata mteremko fulani.
Mpenzi mtazamaji, inapendeza kama ulivyomsikia mama wawili alivyosema kwamba alianza kama mfanyakazi wa kawaida, umeona mpaka sasa hivi alivyofika na ikawa bosi. Una wafanyakazi katika ofisi yako?
Katika ofisi yangu na mfanyakazi mmoja na nina wanafunzi.
Le mambo dada, shwari mzima, uko poa?
Mzima kabisa.
Ah, umependeza.
Na asante.
Ugonjwa wa ukimwi umetokana na nini?
Kwa mimi binafsi ninavyojua, labda ugonjwa wa ukimwi umetokana na maambukizi ambapo na sisi vijana wengi tunakuwa tunachangia ama na mkusanyiko wa watu na kila, yani ni virusi ambavyo ni tuseme hata yani sijui nizungumziaje. Ushaona, lakini ni maambukizi kwa mimi ninavyojua.
Wewe ni msichana, ni binti, unaweza ukaniambia, je, ugonjwa wa ukimwi unasababishwa na mabinti ama mabinti ndo wanausambaza ugonjwa wa ukimwi?
Sio mabinti tu ambao wanasambaza ugonjwa wa ukimwi, hata watu wazima, wazee, kutokana na mambo fulani wanayoyafanya. Na kwa mfano ugonjwa ule unaambukiza kwa njia ya kujamiiana, na nyingine ina njia nyingine kutumia vitu vya ncha kali, kwa mfano kiwembe, sindano, kutumia watu, kutumia yani kitu kimoja kutumia zaidi ya mtu mmoja.
Mimi nafikiri kwa swala hilo sio swala la serikali, bali ni swala la watu wote kijamii, sisi wa Tanzania na nchi zingine.
Sisi Watanzania wote, kwa sababu serikali anaweza kalifanyia hiyo kazi.
Wanaweza wakalifanyia kazi, lakini ikawa bado sisi wenyewe wa Tanzania au wananchi hatuonyeshi ushirikiano wa kutaka kulitokomeza hili janga.
Nini kifanyike kwa wananchi sasa?
Mimi nafikiri cha kufanyika kwa wananchi ni kuacha michipuko, watu kuwa na njia kuu. At least kwamba hata kama itakuwa hiyo serikali itajitahidi kuleta ile dawa, basi maana ina maana sio kwamba ndio utaisha moja kwa moja, wapo ambao ule watatu watakuwa bado wanao. Kwa maana hiyo, ili tutakapoacha michepuko kwa sisi, mfano wenye ndoa au ambao hawajaolewa wakasubiri mpaka wakati wao wa ndoa ukafika, tukawa tunatumia njia ambazo ni salama kidogo, inaweza ikaleta unafuu wa hili gonjwa kunini kupungua au kuisha. Uwezekano upo, tatizo ni sisi wenyewe tu wananchi, lakini sio kusema serikali.
Wasichana, tuseme labda kwa wasichana, wasichana wengi wengine hawaliziki na hali zao majumbani kwao. Kwa hiyo yani wanaweza kupata vishawishi tu,
Sometimes inaweza ikawa ni hali ya maisha ndio inamfanya yule msichana awe na tamaa. Wewe hii hali ya maisha unamkuta mtu mwingine ni maskini, umeona?
Ingia.
Maskini hawezi kupata hata ile hela kuweza kujimudu mahitaji yake ya msingi. Sasa wewe kama wewe, hili swala unalichukuliaje? Unalitazamaje?
Umaskini sio sababu bwana kufanya mtu eti uingie kwenye masuala mengine yasiohusika.
sio sababu eh.
Mbona kama Mama Rahma hapa kajitolea, sisi wasichana, mtu unakaa nyumbani hata kama familia yako kweli ni duni, lakini kuna vitu vingine, kuna mtu lazima utakuwa na kipaji ulichojaliwa. Ushaona? Wewe umejaliwa kusuka, umekuja hapa kwa Mama Rahma, umemsuka mtu 1000, 2000, haujala, umepata huduma zako. Kesho unakuja tena umefanya hichi, umefanya, yani vitu vingine ni kujitakia tu kwa sisi wasichana kiukweli. Yaani hivyo ni vitu unajitakia tu. Kwa sababu kama sasa hivi mtu mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi anaweza kukurubuni tu kwa njia ndogo tu. Sasa basi ukichukulia na wewe ndio zile shida zako, jana sijala mie, mwenzangu kanunua kijola cha 6,000, mie sina, sijui nini, ndio unapolingia tena gonjwa shu, yeye kijola cha 6,000 kile hata na mzigo wako kakuachia.
Hizo ndo stori ambazo zilizokuwa zinaendelea. Nimeweza kuona dada aliyokuwa na msuka Fatuma hapo kafunguka naye vizuri, kidogo kadodosa dodosa yale ambayo anaona yanamfaa Mtanzania, yale ambayo anaona yanamfaa Mtanzania katika kuhakikisha anajikwamua na janga hili kubwa la ugonjwa huu. Kwa maisha haya unaweza ukaenda Na bibie unalia njaa, jamaa mimi nakupenda jamani. Kwa maisha haya, wewe usiende na gari unavyoonekana wewe.
Mbali na kuwa na gari, yani mambo mengine kama mtaani yenyewe mtu huna hata gari, lakini mambo mengine yanayotokea mtaani hapa yanakuwa hatari. Kibisi ina maana kama hivyo, mbona nakwambia ni ushawishi wanao, yani asilimia kubwa wanao upande wa pili wa wasichana hawa. Kwa hiyo ina maana huyu jinsi anavyosema wewe sijui yani ni 50-50, mimi 50-50 yani mimi nakuwa siafiki yani.
50-50 jamaa yafiki. RV sio? RV Camp ndo niko hapa tunadodosa dodosa ili jambo. Lakini saizi wengi wao huwa wanatamani kuona kwamba ni njia gani ambazo DJs wanakaa wanatumia nafasi ya kuweza kumshawishi mtu kusikiliza nyimbo nzuri, kusikiliza nyimbo ama kushawishika kutazama ile video ambayo anaiona ni bora zaidi. Ni time za Manywele. Manywele ana dakika zake hizi ambazo yuko tayari kwa ajili ya kutudodosea na yeye kuhakikisha wakati tunajiandaa kuconclude lile ambalo tulilokuwa tumeliwasilisha hapa, basi Manywele tuweze kutupumzisha kwa kutupa burudani ambazo anazoziona sisi zinatufaa.
Bado nalilia upendo na moyo wangu nahisi Kio wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanana, misuruari yanidondoka, tukimbizane nini Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo, mbona watizama chini Salome wangu, ukimwona jongo inama kidogo, shika magoti, mimi nimesimama kama ngongoti, mtoto Jojo sio roboti, chumbani vingiri vingiri zamba zote.
Unantekenyaga ukinyonga Salome, unantekenyaga ukinyonga, unantekenyaga ukinyonga kweli, unantekenyaga ukinyonga. Orera bakuru bange, orera.
Hey, na Mr. T-Touch. Wanaosema nimechange, nimepitia mengi, please nipeni break. Nani rafiki, nani adui, nani mpenzi, nani real, nani fake, kuni diskasi wakutoa wakunipa maxi. Mvua jua hamtaki za wapi, you people talk too much. Mwingine atakutafuta kama na deal, mwingine atakukuta tu umechill, akaleta maneno ya Kiswahili, atakujua unalipaje bill. Mwingine atakutagi, mwingine hakiwazi ni hater. Ndo ya binadamu kazi, wengine mtanipendaga nkisepa, za kuniletea shazi too much.
Kwenye life watu wengi wanafeki, yule wa nyuma ali separate. Maisha siyo lazima kudate na videnti. Come on, kama ni gari kwako nimefunga breki, na pendo langu kwako walielezeki, kwako si eti wala si feki, siko true indripina walembo feki. Najua ushomizo mengi sana, ushakutana na maheartbreaker, ila so mimi I am a good boy. Walishazichezea hisia za kupenzi wangu, mwisho siku kwako kuacha ukilia, mapenzi ukachukia, ila so mimi I am a good boy, I am a good boy, I am a good boy, good boy, baby.
Tulikuwa Kigogo pale Unaweza ukajiuliza kwamba jamani, nimelukaje tena kuja maeneo haya? Wakati napita jamaa wakanizuia, wakasema bwana hebu njoo uguse guse naye at least kidogo hapa yale ambayo yanatakiwa kugusiwa tuone. Nikajaribu kuambia jamani, tufanye time zingine kwa sababu nimechoka. Wakasema hapana bwana, sisi ni wadau wako, sogea bwana, tupige pige stori mbili tatu. Na mimi nikaona kwa sababu ni kipindi cha wana, ni kipindi cha watu, ni kipindi cha vijana, nikaona ni wajali kwa kuweza kupiga stori mbili tatu. Unajua ni nini hiki hapa nachotaka tudodosa kidogo. Tulikuwa tunazungumzia chanzo cha ugonjwa wa ukimwi, lakini hapa na dodosa dodosa kidogo tuenda kugusia kidogo tu kwamba mapambano mengi yanatokea hapa nchini kwa upande wa ndondi, yani kwa maana mapambano ya kimataifa taifa. Nani unamfahamu mpambanaji?
Wapambanaji mimi namfahamu wa kwanza kwanza wa kwetu Dullah Mbabe au Abdalla
Kuna Dullah Mbabe, kuna
Basi.
Abdalla Pazi, kuna nani? Kuna Francis Cheka, mwingine
Bwana kuna Thomas Mashali Simba huyo.
Thomas Mashali Simba, nani?
Mada Maugo.
Madam Maugo. Wote hao ni wapambanaji. Hebu Mbabe, mapambano ya Dullah Mbabe nyinyi mnayonaje? Tuzungumzie kwa upande wa Dullah Mbabe.
Bwana kiupande wangu mimi Dullah Mbabe ninavyomfahamu mimi baba huo moto wa kutia mbali. Kwa sababu mzee mwenzangu ninavyomjua mimi Dullah Mbabe na mapambano kama 12 nenda kuwashuhudia mimi mwenyewe. Wote watu wamekaa no count flat. Mimi nakutaja kwanza wale manguli wa ngumi kabisa. Kuna jamaa mmoja kuitwa huyo bwana Oswald Mtambo wa Gongo. Wewe baba kwa macho yangu raundi ya tatu. Wewe bwana kwanza ukimaliza raundi 10 iwe 10, iwe 8, iwe raundi 12 bana umalize. Kwanza mimi ninavyojua mimi nakutaja wale manguli wale. Na kwanza huyo Mtwamba wa Gongo huyo. Huyo anamjua vizuri Dullah Mbabe nani. Ukirudi upande wa pili mimi nakutaja wale manguli, huyo Simba kuitwa Thomas Mashali mtoto wa Tandale mtoto wa Manzese. Huyo hatari yake Prince Kona mziki mwenyewe aliuona, anakupeleka namba 3. Ukija kama unataka kumpa cheka, anakuzungusha kote, nenda kwa Manyalawila, si unaenda wapi, lakini anakuja mwisho kabisa na kwamba unaenda kwa Maugo. Maliza yangu na Maugo njoo kwangu mimi. Sasa huyo Maugo huyo baba, huyo Maugo huyo. Mziki wa Dullah Mbabe unaujua huyo. Huyo Maugo baba hata maji ya kuomba huyu kamtia hospitali.
Tarehe 28 na Mchina, tarehe 28 na Mchina, pambano la yeye na Mchina likoje jamani?
Oh, baba.
Pambano la yeye na Mchina likoje?
Bwana na Mchina pambano litakuwa gumu kutokana ule mtu wa kimataifa na ule wa kwetu. Sema wa kwetu ana moto. Ana moto hatari, maana anaachia bomba na mkono wake mmoja wa kulia, akipiga naisi mbili tu pambano limeisha.
Hivi kwa milo ya Kitanzania unafikiri Dullah Mbabe anaweza akashinda katika lile pambano?
Kabisa baba.
Tanzania anapiga nani? Mchina anapiga.
Ila Dula yuko
Jamangu, hebu niambie kwa milo hii ya Kitanzania unafikiri ili pambano la tarehe 28 analoenda kulicheza Dullah Mbabe anaweza akashinda? Cheki na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii.
张成波厉害，张成波厉害，这是 Tanzania 射手啊，切了少啊。
Alafu mimi najua hii Dula Tanzania fanya mara pili.
Huyo Mchina unamzungumzia. Kwa labda tulete Mchina au sio mpya. Baba lakini wa China hapa anakaa baba mapema, kapigwa Mchina, kapigwa Mjerumani. Baba mimi mfuatiliaji wa ngumi mfano hakuna. Sina starehe yoyote, sina mambo yote. Mimi kwangu ngumi baba, ukiniweka ngumi kwangu ndo ugali, ngumi ndo kila kitu mimi. Huyo Mchina baba, mimi siongei mengi baba. Mapema tu. Yaani mimi mapema Dula namwamini mapema sana.
Kuna kitu gani kipya kwa Dula tofauti na Francis Cheka unachokijua?
Kitu tofauti na Francis Cheka, Dula ameshafanya mapambano mengi na mapambano yake ameperform vizuri. Dula ni bondia mzuri ambao anaweza kucheza mchezo vizuri, ambao ni bondia ambaye anajiamini. Kwa hiyo kwa huyo Mchina Dula atafanya vizuri.
Kuna kitu gani tofauti na Dula unafikiri anaweza kufanya tofauti na Francis Cheka na wapiganaji wengine ambao wameshaonyesha mapambano yao?
Nzima niko naangalia mpira hata sijasikia nani
Ndio maana akaitwa Mbabe. Siku zote Mbabe anajionyesha yeye mwenyewe, yani kwamba yule bwana mimi ninachomkubali.
nilikuwa naangalia mpira sijasikia simu yako.
Ngumi moja unakaa. Mbona anakaaga watu huku? Huku bara kibao watu washakaa. Sisi unanielewa bwana mzee wa kazi.
Kuna
Punch, punch, msingi punch. Mimi namuelewa.
sasa panchi itapatikanaje na wakati misosi inakuwa tabu wa Tanzania wavivu kwenye kula? Dula anamaliza kuku nzima.
Sio mzima, yani sio kuku mzima. Yule bwana mimi namwamini, mpe kondoo wako hapo. Anaondoka.
Jamaa.
Mpaka mkia watu wanakula.
Jamaa huyu anazingua uongo.
Mpaka mkia watu wanakula.
Azingui. Azingui.
Yaani rais wa Wazalamu anatuwakilisha.
Sisi tunamjua Dula Mbabe, Dula Mbabe sisi tunamjua. Tusha kumpikia kilo 2 hapa za ubwabwa. Akafuta bwana, akaomba na maji lita 3. Akapiga yote. Sisi tunamjua vizuri. Huyo bwana hana tumpi promo, sisi tunamjua. Na kama unaye mtu ambaye unajua wewe ni mbabe kwako mtani kwako.
Wakati nipo Kigogo leo nilipokuwa nikifanya show ya Tujivinjari Kijiweni, nikapita maeneo haya ya Mwananyamala hospitali, wana wakaona oh, mtu wetu huyo Tujivinjari Kijiweni, wakanizuia na mimi nikaona si vibaya tujaribu kutumia hata japo dakika kadhaa tu hizi za kuweza kukupatia kile ambacho wanachokifikiria hasa. Nafikiria umeenjoy. Endelea kutazama TBC1 penye ukweli na uhakika. Mimi ni Bakari Katumbaku, ufupi BK, B kubwa, ninahusika kwenye mitandao ya kijamii kote. Asante. BMC imehusika katika upigaji wa picha, Jeslick imehusika katika kudirect kipindi hiki. Kote kote tupo.